Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi.
Madiwani tumeondolewa ushirikiano na wataalamu kwa amri ya mkuu wa wilaya kwamba ndugu zangu kwenye mji wa Tunduma, kama alivyosema mwenyekiti wetu, ni kweli mambo hayaendi, lakini pamoja na maagizo tulikubaliana na kauli ile ilishatenguliwa. Na niseme wamesema kama ni barua kutoka kwa waziri, mimi naamini hii barua ni kutoka kwa rais, kwa sababu rais pia alipewa nakala. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitoka moja kwa moja ofisini kwake na kilitakiwa watu wa chini watii kama tulivyotii sisi madiwani. Lakini kikubwa ambacho nakiona kwa sasa kwa kipindi hiki cha miezi 6 ni pamoja na mabadiliko mbalimbali ya miradi ya maendeleo. Ukiangalia hospitali ambayo Mheshimiwa Rais wakati amekuja kwenye kampeni hapa alizungumzia sana kuhusu hospitali ya wilaya kuwa pale Chipaka kwenye majengo ambayo TRA kwa sasa wanayatumia. Mheshimiwa Rais wakati ananadi sera zake alisema majengo yale yapo na itakuwa hospitali. Lakini pia kama madiwani tulikaa kwenye baraza na tukapitisha kwamba hospitali ya wilaya ijengwe pale Chipaka. Na kwa nini tulikusudia ijengwe pale, pamoja na waziri mkuu kuelekeza fedha ambazo zilikuwa zijengwe ofisi za halmashauri kwenda pale milioni 500. Sisi madiwani tukaona ni jambo la heri, kwa sababu pale palikuwa panahitaji majengo mawili tu ili matumizi ya hospitali yaanze, waletwe watumishi pale, madaktari, huduma zianze. Lakini cha ajabu sasa hivi tunapata taarifa kwamba mpango huo unahamishwa na unapelekwa Mpemba. Ukizingatia pale Chipaka kuna majengo zaidi ya 30 ambayo tunaamini madaktari na wauguzi wangeishi pale, lakini hao majengo mawili hospitali ingeanza. Lakini sasa hivi maana yake ni kwamba kule Mpemba inatakiwa huduma ikaanze upya. Sasa mimi kama mwenyekiti wa ambaye nahusika pia na masuala ya afya, nabaki najiuliza lengo la wanatunduma ni kuwasaidia watibiwe au la. Lakini ukiangalia hata jiografia ya wilaya yetu ya Momba, hospitali tungejenga pale, maana yake watu wote wa ukanda wa juu, kwa maana ya tarafa ya Ndalambo wanaotoka Momba wangekuja kutibiwa pale kwa maana ya rufaa zao. Lakini leo hii itatakiwa waende Chitete ambapo hakuna dalili ni lini hospitali itajengwa. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kuomba, kwa sababu rais naamini anatusikia, Mheshimiwa Rais na mawaziri wanatusikia, ni vizuri wakarudisha utaratibu wa kawaida kama alivyoagiza, akaongeza tu maagizo kwamba madiwani waendelee na utaratibu ili pengine hizi shughuli tukazisimamie na wananchi wapate manufaa, na rais hawa ametekeleza kama ilani yake alivyokuwa ananadi. Ukiangalia maeneo mengine kuhusiana na masuala ya stendi, leo tunazungumzia stendi, utaratibu ulikuwa umefika mwisho. Fedha zilikuwa zimetolewa na mikataba ili ilielezwa wazi kwamba kila aliyeshinda pale kupata kibanda alipe shilingi 100,000. Zimelipwa fedha karibu milioni 20 kwa ajili ya eneo lile. Lakini cha ajabu ni kwamba zile fedha sasa hivi zipo tu, hazieleweki ziko wapi. Lakini wakati huo wale wananchi hatujui wanawaza nini waliopewa vile vibanda. Hatujui wanaweza kaenda leo mahakamani. Wakienda mahakamani itakuwa ni tatizo kwa halmashauri yetu kwamba tayari tunaingia kwenye migogoro na wananchi. Sasa kwa nini tuingie wananchi zaidi ya 200 wakaingia kwenye migogoro na halmashauri wakati eneo lile kwa kujenga stand ilikuwa nafaa? Lakini kizuri ni kwamba diwani wa eneo lile alikuwa ameshapata eneo lingine tayari kwa ujenzi wa shule, na lile eneo alikuwa ameshatoa fedha kwa ajili ya kulifidia. Sasa hatujui mpaka sasa hivi lile eneo liko mazingira gani. Kwa hiyo nilikuwa naona haya mazingira hayaendi vizuri kwenye mji wetu. Lakini kwenye masuala ya uchumi, kama mwenyekiti wa uchumi, ninachokiona wafanya biashara wa mji wa Tunduma ni watiifu sana kwenye kulipa kodi. Lakini kilichotokea hapa katikati sasa hivi, siku ya Ijumaa, ofisi yote ya mkurugenzi kwa maana ya watumishi kwenye idara zote wanaondoka kwenye ofisi ya halmashauri na kwenda kukusanya mapato. Hilo ni moja, ni heri kwa sababu wanataka tupate mapato. Kibaya ni kwamba kwenye ofisi moja anaingia watu 10 na maaskari wenye bunduki nyuma. Sasa tunajiuliza, huyu mfanyabiashara ambaye tunatakia tumfanye awe rafiki, aendelee kujisikia anapolipa kodi za nchi yake, leo anageuka na kuwa kama adui, kama jambazi, kwa sababu ukiingia watu 10 kwenye duka la mtu mmoja, alafu na maaskari wana bunduki nyuma, taharuki kwa wateja wetu ambao wanakuja kununua, wengine wanatoka vijijini, wanapata uoga sasa kuingia kwenye yale maduka. Mwisho wa siku wengine wanakimbia, wanarudi na fedha zao, hawanunui. Maana uchumi wa mji wa Tunduma unazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tu mazingira ya kwamba mkuu wa wilaya yuko hapa kutimiza wajibu wake, na sisi madiwani tupo kutimiza wajibu wetu. Cha msingi anatakiwa yeye apate taarifa kutoka kwetu na kwa mkurugenzi, asimamie kila ambacho atapewa. Kama kinaenda tofauti akitolee maelezo na maelekezo. Lakini kama sasa hivi yeye ndo msoma taarifa, kwa hiyo tunapata shida kwamba yeye msoma taarifa, nani atamsimamia, kwa anasimamiwa na nani, inakuwa ni shida. Kwa na shauri tu ofisi ya mkuu wa mkoa ione hili kwamba kuna umuhimu wa wananchi wa Tunduma wanatakiwa kupata mahitaji yao kama kawaida. Lakini pia waziri kama alivyotoa maelekezo basi atuongezee. Lakini kwa maana ya kauli ya naibu waziri aliyoitoa kwamba miezi 6 imeisha, na sisi tunakubaliana, na ndio maana tuliandika barua ya kwenda kufanya baraza, kwa sababu miezi 6 ya kauli yoyote Ile ambayo inakuwa imetolewa kwenye baraza, mustakabali ule umeexpire. Kwa maana hiyo mustakabali umeexpire. Kwa hiyo turudi kwenye vikao vya kawaida, na nafikiri mkurugenzi anatakiwa sasa kusimamia sheria na kanuni za halmashauri zinasema nini. Sio kila kitu tu akipokea maelekezo yeye hana cha kushauri. Ni wajibu wake kutoa ushauri kwa wale wakubwa ambao wanampa maelekezo, ili kwa sababu yeye anazijua, ni mtaalamu amesomea, na rais amemleta hapa kwa sababu anajua yeye amesoma. Kwa asikae tu kwenye maagizo, akae pia kwenye miongozo, taratibu na sheria zinasemaje. Hayo waandishi wa habari ndio ni huyo ninasema kwa kifupi, na washukuru sana.
Na nashukuru pengine kwa maelezo aliyoyazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma ni jambo ambalo sisi sote madiwani tunakubaliana nalo, hususan kwa sababu tunaona katika mji wetu wa Tunduma maendeleo yamekwama kutokana na huu mgogoro ambao umeendelea kujitokeza. Mambo mengi yamesimama, watoto wetu wamebanana kwenye mashule, lakini shule zipo ambazo tulikuwa tumezifungua. Kama waheshimiwa madiwani tulikuwa tumejenga sekondari 4, tulikuwa tumejenga ambazo mwezi wa kwanza itakiwa zifunguliwe, lakini hazijafunguliwa mpaka sasa kutokana na huu mgogoro ambao unaendelea kwenye mji wa Tunduma. Watoto wetu badala yake wamebanana kwenye shule zingine, hali imekuwa ni mbaya. Lakini tunaona hususan kwenye swala la afya kwenye mji wa Tunduma, takataka zimejaa kila sehemu, kila mahali takataka zimejaa, jambo ambalo tunaona linaweza likahatarisha hali ya kiafya kwenye mji wetu wa Tunduma na kusababisha magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ningeomba mkuu wa mkoa, ninaamini anatusikia. Huu mgogoro ulikuwa sio mkubwa wa kufika mpaka hata kwenye ofisi za waziri, mpaka ofisi ya rais huko kitaifa. Lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa mikononi mwake, litakiwa kama mama apate na uchungu na alishughulikie na kuhakikisha kwamba anautatua huu mgogoro. Ameletwa kwenye mkoa huu, na haya mambo mimi nadhani ni madogo sana, sio mambo ya kumshinda, lakini tunapoona amenyamaza kimya kama mkuu wa mkoa, tunafika mahali tunahisi huenda pengine kuna maslahi ya mtu binafsi katikati ya huu mgogoro ambao unaendelea kwenye mji wa Tunduma. Rai yangu ningeomba hata Mheshimiwa Rais kama anatusikia, huu mgogoro uishe, kwa sababu tunasababisha maendeleo kukwama kwenye mji wa Tunduma, jambo ambalo hata sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa tunaona sio zuri, hasa kwa wananchi ambao wametutuma ili tuwasimamie. Asante.
Shukuru ndugu waandishi wa habari. Kwanza mimi nitoe shukrani zangu kubwa kwa viongozi wangu, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mbunge na viongozi wengine, lakini pia na mawaziri ambao wameshughulikia sana mgogoro huu wa halmashauri ya Tunduma. Lakini pia ninakumbuka katika maandiko Biblia inasema ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Hapa sisi madiwani wote pamoja na wabunge wetu tunamheshimu Mungu, na ndio maana tuliona inatubidi sana tutafute amani kwa maslahi ya mji wa Tunduma. Mungu awabariki.